Ebana, kama kila mtu ambavyo anafahamu kwamba usiku wa leo ni siku wa kihistoria, siku ambayo mtu mzima Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ngo akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. This time around anaweza kwenda mbali na kuweza kuachia extended playlist yake ambayo inafahamika kama 4 kwa maana ya First of All, na yeye mwenyewe usiku huo ameweza kusema kwamba kitu ambacho kimemfanya aweze kuita First of All ni kwamba alitaka kuachia album, lakini album akakuta ana nyimbo kama 50 ndani. Kwa hiyo akamwambia kwamba First of All inabidi uachie EP au extended playlist, alafu baadaye hivi ndio tutaweza kuachia album, kama ambavyo tumeona wasanii kama Alikiba wameweza kuachia album ambayo inafahamika kama The Only One King, lakini pia Harmonize ameachia album ambayo inafahamika kama High School. Kwa upande wa Diamond ameona kwanza aachie extended playlist au wengi wakiziita EP, na akishaachia EP baadaye ndio ije ifuate album, ndio maana ameweza kuita First of All. Kila mtu anafahamu kwamba Harmonize aliondoka katika record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2019, lakini kipindi hicho alikuwa tayari ameshafanya collab kadhaa pamoja na aliyekuwa bosi wake, si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac. Na alivyoondoka chini ya record label hiyo, record label ilimhitaji aweze kulipia kiasi fulani cha pesa ili akiwa ameondoka katika record label hiyo aweze kupata nafasi ya kuweza kutumia nyimbo hizo katika matamasha na katika sehemu tofauti tofauti. Na tuliona siku ya juzi katika tamasha la Afro East Carnival, moja kati ya tamasha ambalo lilifanyika Tabata shule, ilikuwa ni siku ya tarehe 4 na tarehe 5 March 2022. Harmonize aliweza kutumia zile nyimbo ambazo alitoka nazo katika record label ya WCB Wasafi, lakini nyimbo mojawapo ambayo Harmonize aliitumia ni Kwangwaru ambaye aliimba na bosi wake wa zamani, si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga. Sasa hatujajua kama Diamond usiku atatumia nyimbo ambayo ameshaimba na Harmonize nyimbo yoyote, lakini kikubwa nyimbo ambazo walishai kukutanisha sauti au kukutana kwa pamoja studio kuandaa nyimbo moja ni nyimbo nne tu. Nyimbo ya kwanza ni nyimbo ambayo inafahamika kama Zilipendwa, ni nyimbo ambayo ilitoka chini ya mwamvuli wa WCB Wasafi, akiwemo ni Diamond Platnumz, Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny, Queen Darleen na MBOSSO na Lavalava. Pia ni watu ambao walikuwemo katika ngoma hii. Ngoma hii imemaliza miaka 4 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata viewers zaidi ya 39,000 huku ikiwa imepata likes 106,000. Ilipandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 6.2, huku comments zaidi ya 15,000 zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo. Lakini ngoma nyingine ambayo ilishawahi kukutana hawa vichwa viwili, namzungumzia Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale pamoja na Rajabu Abdul Kaal, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1994 Machi 15 kule Chitoholi Mtwara, wengi tukimfahamu kama Jeshi Baklesa. Ni ngoma nyingine ambayo inafahamika kama Kainama, ni nyimbo ambayo walimshirikisha pia kijana kutokea nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Damini Ebunoluwa Ogulu ambaye amezaliwa mwaka 1991, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitumia stejini kama Burna Boy. Ngoma hiyo imetazamwa na watu zaidi ya milioni 25 ikiwa imemaliza miaka miwili katika mtandao wa YouTube, lakini likes zaidi ya 102,000 zimeweza kudondokea ngoma hii, huku ikiwa imepata comments 6,500, lakini pia imepandishwa kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.1. Ngoma nyingine pia ni Bado, ya ngoma ya Bado ndio ngoma ya pili ya mtu mzima Harmonize ambaye alimshirikisha bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ngoma hii imetoka miaka 6 iliyopita ikiwa imepata viewers zaidi ya 33,000, lakini likes 86,000 huku ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3. Lakini ngoma nyingine ni Kwangwaru, moja kati ya ngoma ambayo ina viewers wengi katika mtandao wa YouTube ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 90. Imemaliza miaka 3 katika mtandao wa YouTube na ilipandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3. Kwa unaweza kuona vile ambavyo hawa watu wamekutana kwenye collab tofauti tofauti, na kikubwa ni kwamba huenda ngoma yao ambayo inafahamika kama Kwangwaru ambayo imetoka miaka 3 iliyopita ya kati ya Harmonize pamoja na Diamond, huenda ngoma hii ikaja kuhit.
ikaja kuhit 100 million viewers katika mtandao wa YouTube, kutokana kwamba mpaka this time around ina takriban viewers milioni 90, kitu ambacho si kidogo kabisa. Tunafahamu kwamba Harmonize alijiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2019, lakini pia amekuwa akifanya matamasha yake na WCB amekuwa akifanya matamasha yake. Ni hatujawahi kumuona Harmonize akiwa yuko invited kwenye tamasha lolote la WCB Wasafi, wala hatujawahi kumuona Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale akiwa invited kwenye tamasha lolote la WCB Wasafi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huenda kuna tofauti fulani, lakini pia mapema leo Harmonize hajaweza kupromote kwa namna yoyote ile extended playlist ya FOA ya mtu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac. Sasa hii inaonyesha kwamba huenda ndio maana mziki wa wabongo hauwezi kufika mbali, kutokana kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe hatuwezi kusapotiana na kuweza kuipeleka Bongo Flava kule ambako tunategemea Bongo Flava iweze kufika. Yani wenyewe sisi hatuwezi kuisupport yenyewe Bongo Flava na kuifanya iweze kufika kule ambako inastahili kufika, kama ambavyo wanafanya wasanii wa Nigeria. This time around tunamuona mwanadada Nicki Minaj, the queen of rap, au wengi wakipenda kumuita the best female rapper all the way from USA. Si mwingine mtu mzima Nicki Minaj. Anakuambia kwamba wimbo wa Essence wa Wizkid ulistahili uweze kubeba Grammy. Unaweza kuona the way ambavyo wasanii wa Nigeria kidogo wamepiga hatua, lakini hatujaona msanii yeyote kutoka Tanzania maybe nyimbo yake ikiingia Billboard, hatujaona nyimbo yake msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255 labda akiingia Billboard na issue zote kaa hizo. So let us continue praying. Tunategemea kwamba huenda labda Bongo Flava ikaja ikafika kule ambako inastahili kufika. Gotta no more words, but what I can say ni kwamba tuzidi kuwasupport wasanii wetu wote bila kumbagua kwamba huyu ni Alikiba, huyu ni Harmonize, huyu ni Diamond. Let us support them na tuifanye Bongo Flava iweze kufika kule ambako inastahili kuweza kufika. Gotta no more words, but what I can say, I do say thank you. Ni kwamba kabla sija sign out, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 255, lakini wanetu kutokea Rwanda, wanetu kutokea Burundi, wanetu kutokea Uganda, nazungumzia 256 bana. Mmekuwa mkishow love sana kwenye comment section, na sisi tuna appreciate ile love ambayo mmekuwa mkishow kwenye comment section. Wanetu kutoka 254 Kenya, tumekuwa tuki appreciate kile kitu ambacho mnakifanya, kinatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic na kuweza kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata hapa Elly Media tumekuwa tukusogeza na unyama wote huo, na mwisho wa siku inakuwa poa kabisa. Gonna no more words, but what I can say, I do say thank you, ni kwamba na sign out. Boom shakalaka.